Tunataka kitu kinachoitwa Operation Tokomeza Machawa, OTM. Kina Mwijaku wanatia hasira vijana. Kina Mwijaku wanatia hasira vijana wa Kitanzania na kuonekana kana kwamba wao ndio wanaofaidi keki kwa kuwa na tabia ya kusifia sifia tu na kujikweza kwamba wanapewa maokoto na viongozi wa serikali, kujifanya wao wanatangaza mazuri ya serikali. Wanatangaza kwa mtindo wa kuzodoa wengine, kuwaona wenzao si mali kitu, wao ndio wameyaona, wameyafaidi maisha. Operation Tokomeza Machawa OTM tuifanye kwa dhati kuondoa chuki kwa vijana. Vijana wana hasira ya kudanganywa na wanasiasa. Wanasiasa wanawatumia kama vile tambara la deki, alafu wanawatupilia mbali, wanawaachia maumivu na hasira kali. Na ndio maana leo kijana wa Kitanzania anaanza kukizoea kifo. Ilikuwa zamani kwamba unaona dhahiri kabisa watu vijana wa zamani walikuwa wanaogopa mambo ya kufa kufa ovyo ovyo haya, lakini kama roho za vijana zitafikia leo kuona kwamba sasa kifo ni jambo la kawaida, nchi yetu itakuwa na hali gani ya kutawalika? Kwa tunaomba sana Mheshimiwa Rais na serikali yako mpya ya awamu ya sita katika muhula wa pili iende ikahakikishe vijana kwa 100% mambo yao yananyoshwa. Leo katika mikopo hii ni mpaka kuwa na masharti mengi. Kuna vitambulisho vya NIDA vinamtambua mtu moja kwa moja. Kwa nini mtu asiende pale akapewa masharti nafuu akakopa akafanya kazi yake? Kupunguza chuki kwa vijana. Naomba sana Mheshimiwa Rais, jambo hili liende kwa sambamba na viongozi wabadhirifu. Kuna watu leo wanakunywa chai ya 500,000 asubuhi, 500,000 mshahara wa mtu wa mwezi mzima, anakunywa chai yeye peke yake. Anaona watu wanaona vijana wanaoteseka barabarani, wanaoumia barabarani kwamba ni mabwege. Naomba sana Mheshimiwa Rais, ili tulitazame na naamini litafikia malengo. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.